Za utotoni, lakini vile vile na vitendo ambavyo vinawanyima wao haki yao ya elimu na haki ya kujitambua wao kama binadamu.
Lakini Rebeka, kuna mabinti wengine hata watoto wa kiume, maanake imekuwa wasichana na wavulana, labda hawana uwezo wa kwenda wa kupata elimu, kwa hiyo wanaona angalau basi hata amepata mtu wa kumstiri. Kuna ubaya wote?
Unajua ubao unakuja kwamba sheria hii ilikuwa inakinzana na sheria kwa mfano ya makosa ya adhabu ya Tanzania, Penal Code, ambayo inasema huwezi ukifanya mapenzi na mtoto aliyeko chini ya miaka 18 unakuwa umebaka. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa inatoa mwanya kwa watoto hata kama wako nje ya mfumo wa elimu wanakuwa kama wananyanyasika kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo sheria hii inaleta ulinzi zaidi, sio kwa watoto tu walioko shuleni, lakini vile vile hata kwa watoto ambao wako nje ya mfumo wa elimu nchini Tanzania.
Serikali ya Tanzania imeamriwa kubadili sheria katika kipindi cha mwaka mmoja. Unadhani litafanikiwa?
Nafikiri litafanikiwa kwa sababu tumeshaona sheria ya elimu tayari ilikuwa imeshaweka adhabu kwa mtu yeyote ambaye atampa mimba au atakuwa amemuoa mtoto ambaye yuko shuleni chini ya miaka 18, na nafikiri serikali ilikuwa inaelekea huko, lakini ni kule kujivuta. Kwa hiyo natumaini hii itakuwa ni rai pia kwa wanasiasa, lakini vile vile kupitia kwa mwanasheria mkuu wa Tanzania kuchukua hatua zinazotakiwa za haraka ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya kisheria ya kuwalinda watoto, na sio watoto wa kike tu, hata wa kiume, kwa sababu sheria hii kimsingi kilichosemwa leo mahakamani, miaka 18 si kwa watoto wa kike tu, utakuwa ni umri elekezi kwa ajili ya watoto wa kike na watoto wa kiume nchini Tanzania.
Rebeka, kwa kifupi sana, jamii na utamaduni wake kimtazamo kuhusu mtoto wa kike, unadhani huu uamuzi utaitikiwa vipi?
Bado kutakuwa kuna changamoto hasa katika mikoa kama Shinyanga, Dodoma, Mara ambako kuna tamaduni za muda mrefu sana ambazo zimekuwa zinamwona mtoto wa kike kama ni mtu wa pili, hataki kwenda shuleni. Yani sio mtu ambaye unaweza ukajivunia ukiwa na mtoto wa kike, na huko ndiko ambako tunatakiwa kwenda sasa baada ya kuwa tumepata hii hukumu na kuendelea na kampeni kubwa zaidi ya kutokomeza hizi tamaduni ambazo zimekuwa zinamnyonya mtoto wa kike, hazimpi nafasi sawa ya kujitambua na kutimiza malengo yake kama mtoto wa kiume.
Shukran sana Rebecca Gyumi huyo ambaye ana Msichana Initiative, na kama mnavyomwona ni msichana.